Hali gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo za trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na dada wa Diamond Platnumz. Jana bana, wanadai kwamba wana Insta wanasema kwamba wameongea sana, yani familia ya Mama Dangote wameishambulia sana, ni kwa nini hawampendi yule mtoto wa Hamisa Mobetto? Hata kama mna ugomvi na Hamisa, ni kwa nini mnashindwa kuthamini kitu kilicho chenu? Watu wanasema kwamba wengine wanadai kwamba mtoto sio wa Diamond, wengine wanasema kwamba washapima DNA, kwa mtoto akaconfirm na Diamond, lakini watu wanasema kwamba kupima DNA sio sababu, kwa sababu unapoenda umemchukua we mwanaume ukamchukua mwanamke ambaye umezaa naye afu unakuwa na hisi yule mtoto sio wa kwako, mkaenda kupima DNA wawili, lazima utapewa yule mtoto ni wa kwako, kwa sababu ikitokea pale akasema kwamba mtoto sio wa kwako, mtoto atenda wapi? Maana yake mtoto atakuwa hana baba. Ila kuna mtu shabiki mmoja kwa anaelezea anasema kwamba ila ikitokea mtoto huyo huyo anagombaniwa na wanaume wawili, kwa mfano labda tuchukue mfano unavyodai kwamba mtoto wa Diamond ambaye ni amempata na Hamisa, wengine wanadai kwamba ni mtoto wa Jagwa. Akitokea Jagwa naye akasema kwamba nahitaji nikapime DNA kujua, tukathibitisha kama kweli mtoto sio wa kwangu, kwa maana yake atachukuliwa Hamisa, atachukuliwa Diamond, atachukuliwa na Jagwa, kwa watapima. Wakishapima watagundua kwamba watapima na nili vyote vinasaba kwa mtoto na wale baba wote wawili ambao wanagombana yule mtoto, na hapo lazima atatokea moja atapewa mtoto. Whether anaweza kuwa ni Diamond akasema huyu mtoto DNA imesema kwa Diamond na au imesema kwa Jagwa, atapewa. Kwa hiyo watu wasema kwamba kupima DNA sio sababu, huenda mtoto sio wa kwao, ndio maana hawajamposti. Lakini alipofika usiku, mida kuanzia kama ya saa 3 hivi na madakika, Diamond Platnumz akawa amemposti kama nilivyoletea habari. Pia Esma akawa amemposti huyu mtoto, na watu maoni ya watu yalikuwa ni mengi sana, walimshambulia by the way, wakasema kwamba mbona mmechelewa kuposti, mlikuwa wapi, si nini nini, vitu kama vile. Yeye aliposti picha kama nne za Dylan, sorry, picha kama tatu, ni tatu by the way, ni tatu za Dylan, akasema kwamba Esma huyo shangazi mtu akasema kwamba heri ya kuzaliwa, heri ya kuzaliwa kipenzi. Akasema kwamba heri ya kuzaliwa kaka, mwanangu kamekuwa mashallah, mwanangu kamekuwa mashallah, Mungu akukuze katika maadili mazuri. Ukiona kina dada T, maana yake watoto wa Esma, Taraji pamoja na Taia wanazurura mtaani huko au kwenye kona kona, unawarinda na kutia mitama wasiwaguse. Maisha marefu Dylan TZ, Dylan nakupenda. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Esma Platnumz baada ya kuwa na yeye ameamua kumposti. Maana ukiangalia muda ambao aliposti Diamond na Esma ni tofauti ya dakika kama 8 hivi. Alianza Esma akaposti, baadaye akafuata Diamond Platnumz. Kwa watu wasema kwamba yeye kwa maana yake alikuwa amepanga kufanya hivyo, kila mtu aposti kwa ikifika usiku ndo aposti. Akasema kwamba wana wa Israeli mmeamka, ngoja tusubiri Farao kama naye atamposti. Anasema kwamba wana wa Israeli mmeamka, ngoja tusubiri tuone eti Farao kama atamposti, maana yake ni Mama Dangote kama atamposti. Kwa hiyo walikuwa wamelala, sasa ndio umefika wakati wameamka, wameamua kumposti huyu mtoto. Ndio wanaita kwamba ni wana wa Israeli wameamka. Mwana, baada ya kusema hivyo, naona comments za watu hapa ni nyingi, au baada ya kumuita kwamba wana wa Israeli mmeamka, mmeamua kumposti, ngoja tusubiri Farao tuone kama naye atamposti. Huyu akaja kusema kwamba kwa hiyo Farao ni Mama Dangote. Anasema kwamba du, yani familia ina mambo ile sijawahi ona ka na sando nini, yani ili mradi tu waongelewe. Wamekaa kimya kwa muda mrefu mpaka imefika usiku eti tunakuja kuposti ili waongelewe. La, wanapenda sana kiki kuliko chochote. Wanasema kwamba nakupenda Esma, huna ubaguzi mama. Mtoto asipofanana na babake haimaanishi sio wa kwake. Mimi huwa binafsi inaniuma kuona familia haiko sawa na mtoto wa Hamisa, ila tuombe Mungu inshallah, maana damu ni nzito kuliko maji. Na kushukuru sana Esma kwa kumjali anti wako. Kwa anaambiwa kwamba sio kwamba kwa sababu tu afanani na Diamond ukahisi kama vile sio mtoto wake. Huyu akaja kusema kwamba amin inshallah. Huyu akasema kwamba ubaguzi anao tu huyo, hawezi akaacha. Akasema kwamba we naye hebu tutolee akili zako kama utumbo. Wanasema kwamba when I was last time, umejisomea dua wewe. Okay, siana maana gani? Wanasema kwamba Mungu akuzidishie upendo daima, huyu ni malaika hana makosa. Mungu awajalie watoto wako Taiya na Taraji inshallah. Umeonesha upendo, maana huwezi jua akikuwa atakuwa nani huko mbeleni. Wanasema kwamba jameni, saa hizi kweli da Esma inakuwaje, lakini mnamposti muda umeenda. Wanasema kwamba nimekupenda bure Esma, umeshow love. Wanasema kwamba hamna namna, bora ujikoshe tu saa 10 na masaa saa 12 hii. Wanasema kwamba shangazi hunaga baya, nimekupenda sana. Wanasema kwamba nilitaka kushangaa anti usimuishi mwanao kabisa tena, mara hii umewafanyia sherehe pamoja na dada T na dada yake Tifa. Unasema kwamba mashallah, happy birthday to him. Wanasema kwamba stop mixing tea and ni your kiki. Wanasema kwamba wasemaje, sema anti umekuza vijana. Wanasema kwamba njoo upate mawaidha. Okay. Wanasema kwamba jamani, jamani wapenzi, hivi umetazama posti yangu ya leo? Hebu angalia alafu okay, matangazo. Wanasema kwamba acha ninyamanze tu. Wanasema kwamba wamemposti bwana. Naona na yeye ameamua kumposti. Wanasema kwamba umeonyesha uungwana Esma, hongera kwako, umeonyesha uungwana wa hali ya juu, hongera sana. Unaona watu wanampongeza Esma kwa kuweza ile dukuduku ya moyoni kuiondoa na kuamua kumposti huyu mtoto. Wanasema kwamba happy birthday kaka D, mashallah umekuwa sana. Wanasema kwamba hi, naitwa Anna, nahitaji urafiki. Okay. Wanasema kwamba anaweza asijetiwa mitama yeye, tunapiga mitama na madem tunachukua na hakuna kitu anatufanya. Wanasema kwamba Esma umeupiga mwingi dada, hongera sana. Sema baada ya kusemwa ndo mmemposti, ila hii familia hii hata mnipe bure, siwezi kabisa kuingia kwenye familia, mnipe mke bure. Sema kwamba ndo maana ndo mnaamka sasa hivi ama milo mibaya, mna milo mibaya imewajaa. Wanasema kwamba wale wa screenshot, njooni huku shangazi kamposti mtoto wa kaka yake. Wanasema kwamba Esma, umenifurahisha sana na hii posti nilikuwa naisubiri kwa hamu. Damu yenu hii jamani, msitenge. Bado baba mtu huyo bibi najua hawezi kuposti, ila Diamond naomba tunaye pia mposti. Mimi nimekupenda sana bure Esma. Wanasema kwamba washamba tunasema asante shangazi. Shangazi, tumefurahi sana kwa kumposti. Wanasema kwamba nimefurahi, umefanya vyema Esma Platnumz. Mungu akulinde na kuzidishie kwa roho yako nzuri. Wanasema kwamba da Esma nimekupenda bure, hongera sana. Baada ya kuchambwa mna dhambi nyie, msingechambwa msingeweza kumposti. Haya bana, endeleeni kufanya hayo ya kwenu. Wanasema kwamba sijapenda mnavyochelewa, lakini sio vizuri. Wewe una maoni gani? Weka comment yako na mtapita nayo, lakini kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.